Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa umuhimu wa embrague na sensor ya joto katika mfumo wa gari lako. Embrague inasaidia kuhamasisha nguvu kutoka motor hadi magurudumu, wakati sensor ya joto inasaidia katika kudhibiti joto la engine. Ikiwa unakutana na matatizo na sehemu hizi, ni vyema kuzibadilisha ili kuhakikisha gari linafanya kazi kwa ufanisi. Hatua ya kwanza ni kukagua gari lako. Hakikisha lina kasoro inayohusiana na embrague na sensor ya joto. Unaweza kuanza kwa kuangalia dalili kama vile gari kushindwa kuhamisha vizuri au kumaliza nguvu. Hakikisha pia unachukua muda kufanya uchunguzi wa bure kwenye gari lako kwa mtaalamu wa magari ili kuthibitisha tatizo. Baada ya kuthibitisha tatizo, ni wakati wa kujiandaa kwa kubadilisha sehemu hizi. Unahitaji vifaa kama vile zana za kufungua bolti, wrench na mkanda wa kulinda. Pia, unahitaji sehemu mpya za embrague na sensor ya joto. Ni vyema kupata vifaa hivi kutoka kwa wauzaji wa kuaminika ili kuhakikisha ubora. Hatua ya pili ni kuondoa embrague ya zamani. Anza kwa kufungua sehemu za gari zinazohitaji kuondolewa ili kufikia embrague. Hakikisha unafuata mwelekeo wa mtengenezaji wa gari lako. Kumbuka kuchukua picha au kuandika hatua zako ili urahisishe kurudi kwenye hali ya awali. Mara tu unapoondoa embrague ya zamani, safisha eneo hilo vizuri kabla ya kuingiza sehemu mpya. Hatua ya tatu ni kuweka embrague mpya. Hakikisha umeweka sehemu hiyo kwa usahihi na kufunga bolti kwa nguvu inayofaa. Usisahau kufunga sensor ya joto ambayo inapaswa kuwekwa mahali pake kwa usahihi ili kuhakikisha inafanya kazi. Ni muhimu kufuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuhakikisha unapata matokeo bora. Baada ya kukamilisha mchakato wa ufungaji, ni vyema kufanya majaribio ili kuthibitisha kuwa kila kitu kinafanya kazi kama inavyotakiwa. Piga gari lako na angalia ikiwa kuna mabadiliko yoyote katika utendaji. Ikiwa unakutana na matatizo, ni vyema kushauriana na mtaalamu wa magari. Kumbuka pia, unaweza kutumia huduma ya kuchukua nyumbani kwa ukarabati huu, ambapo mtaalamu atakuja nyumbani kwako na kufanya kazi hiyo. Hii inaweza kuwa suluhisho bora kwa wale ambao hawana vifaa au uwezo wa kufanya mabadiliko haya wenyewe. Bei za ukarabati huu zinaweza kutofautiana kulingana na gari na sehemu unazohitaji, hivyo ni vyema kufanya utafiti kabla ya kufanya uamuzi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.